Hello guys, karibu tena Swahili Academy, wewe mpenzi na mtumiaji wa Adobe After Effects, na kama kawaida uko na mimi Kilos. Yeah, na leo na kwenda kushare na wewe one of the very famous animation principle ambayo inaitwa easing. Najua kwa watumiaji wa Adobe After Effects mtakuwa mpo familiar, na sio tu mtumiaji wa Adobe After Effects, lakini mtu yoyote ambaye anafanya kazi za motion graphics, tunazungumzia visual effects artist au animator, sawa. So unavo animate, mara nyingi umekuwa ukiitumia hii principle, na principle hii ni nzuri kwa sababu inakupatia uhalisia kwenye animation zako, sana sana kwenye vitu ambavyo vipo kwenye motion. Sasa bila kupoteza muda, labda tu niwaeleze easing ni nini. Sasa katika physics kuna principle ambayo inasema a body at rest will always want to be at rest and a body in motion will always stay in motion. Kwa hiyo kwa mfano rahisi, labda kwa Kiswahili inaweza kueleza kwamba just think of a car au kitu chochote ambacho kina move. Unapotaka kusimamisha gari kama ilikuwa kwenye mwendo kasi wa juu, unavo apply brake, kimsingi gari haiwezi ikasimama pale pale like suddenly inasimama, lazima itachukua muda kidogo, some seconds kusimama kabisa. Kwao kimsingi ile pale ndio easing. Kwa hiyo kitu ambacho kinataka kusimama lazima kita ease out, lakini kitu ambacho kipo, I mean, kinataka kuondoka, yani hakiwezi kikaanza kuondoka haraka haraka, lazima kitaondoka taratibu, and that is what ease in means or ease in is all about. Sawa. Kwa sasa leo nakwenda kutumia hii kitu hapa, kama unaweza kuona hapo. Sasa kwa kutumia hiyo animation fupi ambayo kimsingi ukitaka ku animate hii kitu hapa, unachotakiwa, kwa mfano kama mimi nilitumia Adobe Illustrator, nika design and then nika import hapa kwenye Adobe After Effects. Nia na madhumuni ni kuonesha hiyo principle ya easing ina ambavyo inafanya kazi na namna gani inavyoweza kukusaidia ku improve au kuongeza life na pamoja na uhalisia kwenye kazi zako za motion, kazi zako za motion graphics. Kwa hiyo kama kawaida, kama umeshawahi kufanya animation yoyote kwenye Adobe After, sio lazima kwenye Adobe After Effects, hata kwenye software nyingine, ila sana sana kwenye Adobe After Effects ukisha weka hizo keyframe zako kama unavyoziona hapa, njia rahisi ambao wengi wetu ambao tumekuwa tukifahamu ni una select hizi keyframe zote, alafu una right click and then unakwenda kwenye hii option inayosema keyframe assistant and then unakwenda kwenye easy ease. Sawa. Sasa kimsingi hiyo uki apply hiyo easy ease kweli itakupatia muonekano au illusion ya ambayo inaendana na ile principle ya physics ambayo nimeeleza, kwamba kitu ambacho kipo kwenye motion kinapotaka kusimama hakiwezi kikasimama suddenly, kwa hiyo itachukua some seconds ili kiweze kusimama, lakini still bado unaona kwamba unapata huo muonekano, lakini bado huo muonekano sio halisi wa kitu ambacho kinasimama. Sawa. Kwa sasa ili uweze kuachieve huo muonekano huo lazima utumie hii principle ya ease in pamoja na ease out. Kwa mfano kama tukianza na hii hapa, unaona hili duara au ni kama gurudumu linazunguka, alafu tunaona hilo neno ready. Sasa tunachotaka kukifanya hapa, tunataka ku apply sasa au kutumia hiyo trick. Kwa unachotaka kukifanya, unakuja kwenye hii keyframe ya hapa, sawa, ambayo Kama nilivyokuambia nilianimate rotation, na ukija kwenye rotation hapo utaona hapo tupo exactly kwenye nini, plus 90 degree, kwa tupo kwenye nyuzi 90, sawa. Kwa unachokifanya hapa una copy hiyo keyframe, control C, alafu una move frames kadhaa, labda mpaka frame hiyo hapo au hata frame hii hapa, frame ya 19, and then una paste hiyo keyframe yako, alafu unarudi kwenye ile keyframe ya kwanza ambayo hii hapa, sawa. Alafu una override kwa kuiongezea kidogo motion huu upande wa kushoto ili uweze sasa kutengeneza hiyo illusion ya kitendo cha kitu chochote ambacho kina move. Sasa kinapotaka kusimama, kitu chochote ambacho kipo kwenye motion kinapotaka kusimama hakiwezi kikasimama suddenly kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, sawa. So unaweza kuona hapo jinsi gani ambavyo tumeweza kui fine tune na kuibadilishia hiyo motion yetu hapo na kuweza kupata muonekano kama unavyoona hapo. Kwa ni kazi rahisi tu, ni kazi kama hiyo hapo. Kwa sasa mpaka hapo kimsingi hapo unakuwa umesha apply hiyo trick, sawa eh? Okay. Sasa let's say tunakuja kwenye hili neno letu lingine huko. Baada ya red utaona hilo duara linazunguka tena mpaka kwenye ile neno start, sawa. Kwa kama unataka ku apply tena iko kitu hapo is easy pia, una copy hiyo keyframe and then una move frames kadhaa mbele, alafu unafanya nini? Una paste, alafu unarudi kwenye hii keyframe yako ya mwanzoni huku pia kama kawaida unaiongezea kidogo motion ili kwamba iweze kutengeneza huo muonekano wa kitu kusimama kikiwa kwenye motion. Sasa tukishatoka hapo tunakuja kwenye hii hatua ya mwisho, kwa sababu ili duara lina maneno matatu, linaanza ready and then start and then go. So tukifika kwenye go hapo tunataka kidogo kuonesha ama kutumia tena hiyo principle ya ease in and ease out kiundani zaidi ili kuweza kupata muonekano halisi kabisa wa kitu ambacho kina move. Kwa sasa kwenye hili neno la mwisho go, nataka kuweka kama swinging effect, yani hili neno likifika hapa liweze ku swing, lakini pia ngoja nikuonesha hapa. Kwa tuongee kivitendo, kazi kazi, au sio? Okay, so kama kawaida copy hiyo keyframe and then njoo ipaste hapo, sawa. Alafu usifanye kitu chochote kwenye hii keyframe ya kwanza tu, tutabadilisha interpolation yake, tutaitoa kwenye hii ease in, sawa. Unabonyeza control kwenye keyboard yako ili uweze kuirudisha hapo, sawa. Alafu hapo tuta apply easy out, sawa. Alafu then tukija hapo tutaongeza kidogo hiyo neno letu go liende hapo, alafu tutakuja tena hapo katikati tutalirudisha upande huu kidogo, kwa mpaka hapo ukiplay utaona ikifika hapo inafanya nini? Ina swing kidogo. Sasa ili iweze kuwa real kidogo tuongeze space kwenye hizi keyframe zetu, kwa sababu space inapokuwa much tight speed inakuwa kubwa. Na hiyo ni moja hapo ya principle ya moja hapo ya kati ya zile principle 12 za animation, sawa. Kwa unavyoongeza space kidogo unafanya hizo keyframes zipunguze, I mean motion yako ipunguze speed, au sio? Mm-hmm. Kwa kimsingi mpaka hapo unakuwa umefanya nini? Unakuwa umeapply hiyo principle ya easy in and easy out. Ya, kwa hiyo kimsingi leo nilikuwa napenda kushare na wewe kitu kama hicho hapo. Kwa hivyo kama utakuwa una maswali ama utakuwa una maoni ama utakuwa una kitu chochote ambacho unapenda kushare nasi, kama kawaida Unaweza ukatuachia maoni kwenye page yetu ya Facebook au unaweza ukaacha maoni kwenye page yetu ya YouTube. Vile vile unaweza ukatuachia maoni kwenye page yetu ya official page ya Swahili Academy.